Jaji Mkuu Martha Koome ametetea nafasi yake katika kamati maalum inayoshughulikia maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, akipuuzilia mbali shinikizo za naibu rais William Ruto kuwa atakuwa na upendeleo kwenye uchaguzi ujao. Kulingana na Koome, uhuru wa mahakama umehakikiwa na katiba na uwepo wake katika kamati hiyo hauna uhusiano wowote na taratibu za kesi. Chemutai Goin ana mengi zaidi.
Jaji Mkuu Martha Koome alitumia kongamano la ugatuzi kaunti ya Makueni kujibu mashambulizi yaliyoelekezewa jana na naibu rais William Ruto na kikosi chake kuhusu uwepo wake katika kamati maalum inayovileta pamoja vitengo mbalimbali na asasi za serikali kwa maandalizi ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka ujao.
The Judicial Service Act gives me the mandate to be the link for the judiciary with other government agencies and other arms of government. It also creates the National Council on the Administration of Justice, whose mandate is to collaborate and coordinate all the actors in the administration of justice to ensure that at the end of the day we render seamless services. So I ask myself, when I come now to meet politicians, what will they say about me?
Ruto na wandani wake walidai Koome anayeyusha uhuru wa mahakama kwa kujihusisha na maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, ilhali majaji watakuwa na jukumu la kutatua migogoro yoyote itakayowasilishwa kwao kabla, wakati na baada ya zoezi la tarehe 9 Agosti mwakani.
We are required by our constitution to collaborate and coordinate our affairs. No one can act in a silo and be able to deliver for the people.
Mwezi jana, wabunge wanaomuunga mkono Ruto walimshinikiza Rais Uhuru Kenyatta awaondoe kazini au kuwahamisha mawaziri Fred Matiang'i, Joe Mucheru na Eugene Wamalwa ambao pia ni wanachama wa kamati maalum inayoongozwa na Koome. Watatu hao walipuuza shinikizo la Ruto wakidai anahofia kubwagwa kwenye mchuano wa urais na nia yake ni kuwatumia kama kijisababu. Kulingana na Koome, uhuru wa mahakama haumo hatarini kwa njia yoyote.
Independence of the judiciary is deep, is fundamental. It cannot be taken away simply because I have sat with other agencies of government, with politicians.
We think Kenya will be safe with you in this transition period.
Kazi ya kura itapangwa ni IEBC. Yeye yuko hapo kama chair. Sijui kwa nini wanampigia kelele kumpatia siasa, kwa sababu Martha Koome ni jaji, anajua kazi yake. Sijui kwa nini wanamuingilia, pengine wameona ni mwanamke, kwa sababu miaka 5 iliyopita tu Chief Justice Maraga alikuwa amehudhuria pia na akakaa katika tume hiyo kama chair wa National Council of Administration of Justice. Hawakusema kitu hata kimoja.
Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametetea majukumu ya kamati hiyo na kusisitiza jukumu la kuandaa uchaguzi ni la wadau wote, hata ingawa tume yake ndiyo itakayosimamia zoezi hilo moja kwa moja. Kando na Koome, mawaziri Matiang'i, Wamalwa na Mucheru, wanachama wengine wa kamati maalum kuhusu uchaguzi ni msimamizi wa tume ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba, Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki miongoni mwa wengine. Ingawa Jaji Mkuu Martha Koome ameshikilia kuwa idara ya mahakama ni huru na haitafanya kazi yake kwa mapendeleo, swali ibuka ni je, chama cha UDA kitatoshelezwa na jibu hilo? Chemutai Goin, runinga ya Citizen, wote kaunti ya Makueni.